Wewe umekuja kufanya nini sasa hivi hapa? Swali gani unaloniuliza wewe? Eh? Eti wewe umekuja kufanya nini hapo? Wewe kama nani? Wewe kama nani unaniuliza hilo swali? Umeolewa hapa? Eh? We ndo mama wa hii nyumba au ndo mke mwenye hii nyumba? Tena ukome kuniuliza hilo swali. Nipishe mpuuzi wewe. Nikupishe uingie wapi? Eh? Nikupishe uingie wapi? Hamna unapoingia humu ndani. Mimi ndo nalala hapa. Na huwezi kuingia. Wewe unataka kuchezea makofi sasa hivi? Hem, nipishe. Hivi wewe si mke wa mtu kabisa wewe. Huna haya. Unafanya nini hapa? Na wewe kuwa mke wa mtu kama rais. Unafanya nini huko? Eh? Binti mdogo. Dadako ndo anakutuma eh? Dadako ndo anakufundisha eh? Mtafuta maisha yako basi. Hivi nyinyi hamna haya eh? Hivi nyinyi kwenye ukoo wenu ni wachafu vipi? Hivi unawezaje mtu aliwahi kumuoa dada yako na kuishi naye kinyumba, bado wewe uje tena wewe uje uishi naye? Jamani, kuna koo zinatia kinyaa, alafu tunanijaji wewe si una mume wako wewe, hivyo ujioni? Hebu nipishe.
Nani alikuwa anagonga mlango? Mbona umekuja umekasirika namna hiyo?
Mimi nataka niondoke zangu.
Kwa nini? Kwa nini sasa unataka kuondoka?
Nataka niondoke, mkeo ukaje huko. Na mimi siwezi kuwa hapa. Kwa hiyo nataka nirudi zangu kwa dada. Fanya utakavyofanya urudishe kwa dada.
Mke wangu gani? Mimi sina mke. Nani amekuja? Hebu niambie vizuri.
Sai.
Huyu Zai mwenda wazimu kweli yani?
Mwenye wazimu ni wewe peke yako. Haya. Sikukwambia nakuja leo wewe. Kwa nini umemuita huyu? Na wakati ulijua fika kama nakuja. Chagua. Na wala hata inaja kuchagua. Mimi ndo nalala hapa leo, ndo kwanza naenda zangu bafuni. Taulo liko wapi? Usijieleze sana, sitaki. Mimi naondoka zangu. Tena ukome kuanza kuniambia kwamba eti unataka kunioa. Mimi siwezi maisha haya. Mimi bado mtoto mdogo sana kwa maisha haya. Naomba uache kabisa. Yaani kwanza umeniuzi sana. Kwa heri.
Helen, naomba unisikilize. Huyu ni mwenda wazimu tu.
Mwenda wazimu, unaona mimi ni mtoto eh? Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima. Nina ukubwa wa kuelewa kabisa. Hizi drama siziwezi we mzee. Siwezi kabisa na unalijua hilo. Tena ukome kuanza kuniambia kila siku, Helen nataka nikuoe. Mimi siwezi hizi drama. Kama unataka kunioa malizana na hizi drama zako. Siwezi. Shikamoo mama. Mama jamani, nakusalimia. Mbona huitiki? Na kuangalia nashindwa kukumaliza. Nashindwa kuelewa akili zako umeenda kuziweka wapi wewe. Nitapokea mlevi humu ndani mpaka lini? Kila siku unaletwa na watu tofauti tofauti. Umelewa tila lila. Hivi wewe, kwa nini unajiendekeza namna hii wewe? Kwa hiyo pombe ndo suluhu ya matatizo yako? Yaani umeamua kuchagua sasa ulevi. Kwanza pombe umejifunza lini kunywa wewe? Mimi sijalea mtoto kama wewe. Sijalea mlevi humu ndani. Nimelea msichana ambaye ni smart kichwani, anayejitambua. Haya, kinachokufanya unywe pombe nini? Ma, kwanza naomba unisamee. Sema mama, Wewe huwezi kuelewa mimi napitia nini sasa hivi. Kwa kweli nina mawazo sana. Pombe inanisaidia, naweza kulala tili hata kidogo. Ila mama, kuanzia leo sinywi tena. Haunywi? Hivi unajua aibu uliyosababisha wewe? Wiki nzima hii unarudishwa nyumbani umelewa hujitambui. Jana ndo umeharibu kabisa, umeenda kwa kazini kwenu umelewa. Hivi wewe, ni nini cha ajabu kinachokufanya ulewe namna hiyo wewe? Mbona mimi sioni mawazo yanayokufanya ulewe? Nini shida? Wewe ndo wa kwanza kupenda? Hebu acha ujinga. Ma, lakini nisamee, sirudii tena kwa kweli. Na hapa sasa nenda zangu kuoga niende kazini. Kweli mama, sasa hivi nimebadilika. Sitaki tena kunywa pombe. Labda kweli. Ngoja tuone. Ma jamani. Kwa hiyo uniamini? Ngoja tuone. Samahani, sijui nitakuwa nimewahi. Naweza nikapata kivanti kubwa tafadhali? Oh, dada, kwa sasa tunafanya usafi. Muda bado wa kuuza pombe. Tafadhali kaka, naomba unisaidie. Ninahitaji sana hiyo pombe. Nitakuuzia, lakini samahani dada. Mbona mapema sana? Tafadhali, sihitaji kuulizwa maswali. Unaniuzia ama uniuzie niondoke? Sawa, nitakuuzia, lakini kama hutojali, unaweza kunisaidia namba zako za simu? Usijali, nitakupatia. Naomba hiyo pombe niondoke.
Karibu ukae mama, mbona unasimama?
Siwezi kukaa Musa. Kwa hiyo umeamua mwanangu angamie. Umesahau fadhila zote zile tulizokufanyia. Ulipoteza kila kitu kaja kuishi nyumbani kwangu. Unaona ni sawa tu mwanangu anavyoishi. Umechukua kila kitu kilicho chake na bado unaona ni sawa.
Mama, mi nashindwa kabisa kuelewa. Mama, lakini mimi sina kosa lolote. Binti yako mwenyewe ndiye ameamua kuchagua njia iliyo sahihi. Yeye ndo alianza. Akaanzisha mahusiano na kijana mdogo hapa ofisini. Kumbe ule kijana alikuwa anamtumia tu. Sasa mimi na makosa gani hapo? Kwa kifupi tu mama, binti yako ndo ameharibu maisha yake yeye mwenyewe. Mimi sihusiki kabisa. Na nilikuwa nakuja kwako mara nyingi kulalamikia kwamba Leslie ameanza tabia ya kutoka nje ya ndoa, lakini wewe ukajifanya kama usikii. Ametapeliwa, yule kijana ni tapeli. Ndio maana amechanganyikiwa vile, na mimi sijui nitamsaidiaje.
Sijajia hayo hapo. Hayo ni maisha yake binafsi. Vipi kuhusu kampuni? Kwa nini unamnyang'anya mwanangu haki yake?
Mama, mimi sijachukua kitu chake. Yeye mwenyewe ameamua kuchagua ulevi. Kama sasa hivi hata hajafika kazini.
Nini? Unataka kuniambia hajafika kazini na kati ameniaga kabisa kwamba anakuja kazini?
Leslie, za siku nyingi. Leo umekuja sana mapema.
Nilikuwa hapa kuanzia asubuhi.
He, Leslie, ina maana hujaenda kazini?
Kwani shida yako nini? Maisha yangu hayakuhusu Mwanahamisi.
Yananihusu Leslie. Nataka kujua kimekusibu nini, maana nakujua vizuri sana. Wewe sio mnywaji kabisa, yaani wewe pombe haunywi. Imekuwaje mpaka ukaanza kunywa pombe? Najua hainihusu ndio, lakini natamani kujua, natamani kukusikiliza. Leslie, wewe ni mtu mzuri sana, yaani una roho nzuri. Nakumbuka mara ya mwisho wewe ndo ulinipa mtaji na mimi kuja kuweza kufungua hii pabu. Kwa hiyo natamani kujua nini shida, unapitia changamoto gani kwenye maisha? Najua mimi sio mtu muhimu sana kwako, lakini naweza nikakusaidia labda hata mawazo.
Kwa kweli Maisha yana mwenyewe. Leo nimekuwa mwanamke mlevi. Nikiamka asubuhi natamani pombe tu. Sitamani chochote kwenye maisha. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi. Nina bahati mbaya Mwanahamisi. Sina bahati ya mapenzi, sina bahati ya kupendwa. Nimekata tamaa.
Tafadhali usikate tamaa. Nipo hapa na kusikiliza.
Nilidhani labda napendwa sana na mzee Musa, kumbe la. Yule mwanaume hajawahi kunipenda hata siku moja. Mwanahamisi, nimefanya kila kitu kwa ajili ya mwanaume. Vitu vingine nimevuka hadi mipaka yangu yote. Ni mwanamke gani anayeweza mwanaume kumuolewa wanawake zaidi ya watano? Nimepambana mpaka nimebaki peke yangu, nikajua labda nimeshinda, lakini wapi, ndo kwanza vita ilianza upya. Mzee Musa hajawahi kuwa na shukrani. Akawa anachepuka na mwanamke pale pale kazini, tena analala hadi nje, alafu ananidanganya kwamba amelala polisi. Nashindwa kuvumilia.
Maskini. Lakini Leslie, si unamjua kabisa Mzee Musa. Mzee Musa hajawahi kubadilika. Mimi mwenyewe alifanya kunitumia. Nilipogundua na mimba yake, aliniahidi kwamba atakuacha na atanioa mimi. Kwa kweli najisikia sana vibaya kusema hivi. Na aliniaminisha kwamba nitakuwa wake kwa sababu nimebebea mtoto wa tumboni. Baada ya kumpoteza mtoto wangu, kila kitu kilibadilika.
Mwanahamisi, sio mzee Musa tu, wanaume wote ni mbwa, wanaume wote ni wale wale, wanaume ni wabinafsi. Nikajaribu kuwa na mpenzi mwingine anaitwa Ian, labda nilidhani ni wa tofauti, lakini yeye ni zaidi hata ya mzee Musa, ni katili zaidi. Amenikatili. Siwezi kuvumilia, acha ninywe pombe. Pombe ndo rafiki wa kweli Mwanahamisi. Naomba unyanyuke kaniongezee tena chupa nyingine tafadhali, acha nilewe.
Nakuona kama dada kwangu. Nakumbuka wakati napoteza mtoto wangu nilikuwazia mabaya. Lakini sasa natambua huyu ni mtu msafi sana. Ulinisaidia. Sikushauri. Unaweza ukaanza upya. Ona mimi, baada ya kumpoteza mwanangu niliona nimepoteza kila kitu. Lakini nilipopafungua hapa nilipata tumaini jipya. Nilikutana na mume wangu. Ananipenda kweli. Tunasaidiana. Yeye ni tumaini langu jipya. Nilidhani labda sintopendwa tena kwa kukwama pale kwa Mzee Musa. Lakini nimepata mapenzi ya kweli rafiki yangu. Usikate tamaa.
Hongera kwa kuolewa. Usinishauri hilo, siwezi. Nitakujaribu. Mi naomba tu kaniletee pombe, nahitaji kunywa. Mwanahamisi, kichwa kinaniuma, sitaji hata kuongea na wewe. Kaniletee pombe ninywe.
Inatosha. Hauwezi kunywa pombe tena. Mume wangu atakurudisha nyumbani.